Geoffrey Mwambe ni mkurugenzi wa Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC. Amefika katika hifadhi hii ya taifa ya Mkomazi kwa lengo la kuangalia vivutio vya uwekezaji katika sekta ya utalii. Anazungumzia uzoefu wa hifadhi kuwa na idadi ndogo ya watalii licha ya kuwa na rasilimali za kuvutia, na anashauri uwepo wa haja ya kuunganisha nguvu na kuwa na masoko ya pamoja.
Kunatakiwa kuwe na muunganiko kati ya upandaji wa mlima Kilimanjaro na utembeleaji wa hifadhi ya Mkomazi. Tukiunganisha hivyo itakuwa ni rahisi sana kwa watalii kuwatengenezea package moja ambayo itaweza kuwafanya wawe na machaguo mengi zaidi ya kuweza kuyafanya. Kwa hiyo sisi, mimi na timu yangu kwa ujumla tumefurahi sana kuona kwamba tuna fursa za namna hii,
Aidha, Mwambe aliwaomba viongozi wa mikoa nchini kuendelea kuibua fursa za uwekezaji zilizopo kwenye maeneo yao.
na nilikuwa naomba sana mikoa mingine na wilaya zingine ziendelee kuibua fursa ambazo zipo kwenye maeneo yao, tuzitengenezee program ya kuweza kuzivutia uwekezaji.
Hatua hii kwa mujibu wa Mwambe itawezesha Kituo cha Uwekezaji Tanzania kiweze kutengeneza mpango maalum wa kuvutia uwekezaji.
Sio rahisi sana kumleta mwekezaji, lakini inakuwa ni afadhali kama ukiwa una maandalizi, unajua mwekezaji akawekeze wapi na masharti yake makuu ni yapi. Na tunajua kwenye maeneo ya hifadhi kuna taratibu zake ambazo ziko chini ya mwongozo wa uwekezaji wa TANAPA ambazo zinasaidia mwekezaji na sisi kama taasisi ya serikali ambayo tunahamasisha uwekezaji na kuwatafuta wawekezaji, kuwasaidia kuwapa mwongozo ambao utakuwa ni rahisi.
Kwa upande wake, mwenyeji wa ziara hii, kamishna msaidizi wa Hifadhi ya Taifa ya Mkomazi Abel Mtui, anasema hifadhi hiyo inavyo vivutio muhimu na kuwakaribisha wawekezaji.
Tuna vivutio vya kutosha, tuna mandhari nzuri ya kuvutia watalii kuja kuona, tuna shughuli nyingi za utalii katika eneo letu hili. Kwa hiyo yote hayo ni vitu ambavyo vinaweza vikamvutia mwekezaji kuja kuwekeza kwenye hifadhi yetu ya Mkomazi.
Hifadhi ya Taifa ya Mkomazi ilipewa hadhi ya hifadhi ya taifa mwaka 2007.